Mungu kwa upendo wake na nguvu zake akamtoa Kristo. Kristo akaenda msalabani na akaenda kuvunja ile msingi ama ile ukuta ambao ulikuwa katikati ya mwanadamu na Mungu wake. Ni kwa sababu gani? Tukatumia lugha ndiposa uweze kuaccess chochote katika ufalme wa Mungu. Lazima ujijue wewe mwanzo. Hautamjua Mungu ikiwa haujitambui wewe. Ikiwa uko confused, mambo ya Mungu yataonekana kama mlima mbele zako. Lakini once unapojielewa wewe, unapojifahamu wewe, imani hiyo itakuongoza kumjua Mungu katika viwango ambavyo ni vya juu zaidi. Maandiko yanasema kwamba ndiposa mtu aokolewe, lazima ajitambue kwamba yeye ni mwenye dhambi. Yaani sio kwamba Mungu ametenda dhambi kwake, lakini yeye ametenda dhambi. Zaburi 51, Daudi anasema, Bwana, nimekutenda mambo mabaya ili wewe ujulikane hauna wema ndani yako. Lakini licha na hayo, hata mama yangu alinichukua mimba yangu hatiani. Inamaanisha kwamba ni lazima ujijue wewe mwanzo, ndiposa ufikie baraka. Baraka za Mungu hazitakuja kwa mtu hajijui. Madhabahu yako ikiwa confused, Bwana hawezi dwell, hawezi kaa mahali ambapo madhabahu hiyo imechafuka. Na unapojielewa utajitunza kwa ajili ya Mungu. Haleluya! Unapojijua, ninapojielewa mchungaji, nitajitunza kwa sababu ya Mungu. Kwa njia nyingine ambayo tumepata kwa lugha ya Romans chapter number 12, ya kwamba nitajiweka wakfu kuwa sadaka muhimu kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo ninapojijua, nitajipeana kwa Mungu kuwa dhabihu takatifu yenye maana iliyo na manukato ndani yake. Haleluya! Ndiposa niweze kujua nguvu za Mungu. Kuna watu wengi tumeiba lugha nguvu za Mungu, na ukweli wa mambo ni kwamba watu wengi hawajui nguvu za Mungu ni kitu gani, lakini nguvu za Mungu zitashuka kwako pale utajua ya kwamba Mungu ana uwezo juu ya maisha yako, na wewe ni mwanadamu tu unayemhitaji yeye muumbaji aweze kukuumba tena. Tuangalie mstari kwanza, mstari wa 11, from verse number 11. Hii ni story ambayo watu wengi wanaijua, na ujumbe wangu leo ni kwamba Mungu bado anakupenda. Haleluya! Licha na makosa umepitia, bado anaonyesha upendo kwako. Maana unaposoma mstari huu kutoka juu, tutaweza kuona watu ambao walimuona Yesu akiwa ameingia na kukaa na kukula pamoja na watu ambao hawakuwa wameokoka. Ni watu ambao walijulikana. Unajua kuna mtu anajulikana ni mwenye makosa. Kuna mtu anajulikana. Unajua kuna mtu anafanya makosa lakini akitembea nje ni mtu mwema, lakini ndani yake amebeba mizigo. Na kuna mtu aliamua, sitaki kufanya siri, nataka kuifanya hadharani. So Yesu alionekana akiwa amekaa na watu ambaye ni wabaya, na wanafunzi wanaulizana, mbona huyu mtu anajifanya mtakatifu na bado anaonekana na watu wabaya? Lakini jibu la Yesu ambalo alipeana toka mwanzo, alikuja kwa ajili ya kuwafanya hao wabaya wawe watu wema. Ikiwa tutajitenga katika ulimwengu na hakuna mtu atasikia uchungu wa kumwendea mtu nje, ina maana kwamba hakuna mwingine wa kuokolewa. Na mimi ndiposa niokoke, kuna mtu alinikujia. Haleluya! Ndiposa nijue Mungu.
Kuna mtu alisumbuka akaja kwangu akanielezea uzuri wa Mungu, na ndiposa leo nasema nimeokolewa. Wakati mwingine ni kwamba, je, kama Mungu angetuma huyo kijana ama huyo mama kuja kwangu, sijui kama ningekuwa nimeokolewa. Na kama ningekuwa sijaokoka, kuna possibility kwamba aidha ningekuwa niko kwa hesabu ya watu waliokufa ama wale ambao hawana familia. Bwana asifiwe sana. Maana najijua, najua nilikuwa nani, tabia zangu, huenda ningekuwa nimekula bunduki kitambo, lakini Yesu wa huruma, kwa upendo wake, kwa upendo wake, mimi bado naishi na mimi bado naitwa mchungaji. Haleluya! Upendo wa Kristo. Tuangalie story hii, tuangalie story hii, tusome pamoja, tusome pamoja hii katika mstari wa 11, Luke chapter number 15. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Verse 15. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kunywa na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, kaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba alimwambia mtumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora. Wakamvika, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa na yeye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwa shamba, alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya yana maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona Kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje, akamsihi, akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Baba wetu, kwa jina la Yesu nakushukuru, asante kwa mchana wa leo. Tumie upendavyo, nena nasi kwa makusudi yako, na ni kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Kijana huyu ako ndani ya baba yake. Andiko hili siongei na mtu ambaye yuko pale barabarani. I don't know kama kuna mtu anasikia kwa sababu natumia vyombo. Nataka kuongea na wewe tu uliye hapa ndani kwa ibada. Kijana huyu alikuwa kijana mzuri sana, akawa ni mwana mdogo kwa wana wawili wa yule mzee, lakini mzee huyu alipenda watoto wake wote bila kubagua. Alipenda na aliwajali wale watoto wote. Mzee huyu alikuwa na mali. Huyu mzee anayezungumziwa ni nani? Ni Mungu wetu. Hakuna mwanadamu ambaye Mungu anachukia. Wakati kuna baadhi ya watu wanapenda kuniuliza swali, baba, kweli Mungu ananipenda hata mimi? Unasikia aje msichana Kisi akikuuliza na mimi kweli unanipenda? How do you feel? Huyu mtoto akikuuliza unanipenda? Na tena si ajabu mko mbele ya watu. Mtoto uliyemzaa, umemtunza, umemlea, alafu anakuja kukuuliza kama wewe unampenda. Kijana huyu mdogo, kwa sababu alipata privilege ya kuwa msemaji sana na kiherehere sana, alienda kwa baba akaitisha mali, akasema, baba, nataka mali yangu inayoniangukia, yaani ile ya uwezo ile utanipa kwa hili ghala lako ione kama inanitosha. Bali anasema akachukua hizo vitu na akaenda nazo, akaenda kukula starehe. Naongea na Mkristo ambaye bado licha ya kuwa kanisani hajaona umuhimu wa kuwa kanisani, hajaona umuhimu wa kuwa kwa ibada. Bado anauliza swali, je, hata Mungu ananipenda? Hata Mungu anaweza kunijali? Kwa sababu ya mambo unayoona yanayotendeka kwa maisha yako, bado maswali yako unapitia saa zingine hali ngumu, wengine wanapitia mambo ya kutisha. Bwana asifiwe. Umesikia kwamba mtu analala alafu mtu alikufa na akatembea kwa hiyo nyumba akiosha vyombo na watu wako ndani wanalala hapo. Halo, yaani unajua huyu tulizika, alafu kwa nyumba anaosha vyombo mpaka apike, aashe mpaka gesi, alafu atembee akiangalia nyumba yake kwa salama, na nitarudi Aenda akapumzike siku ya pili. Alafu wewe unasikia analala, napeleka mkono nataka kuchukua Biblia. Na masikini sasa hivi umefunga macho bado hutaki. Sijui kama Luisa alikuwa amefungua macho, I don't know. Anapeleka mkono achukue kiberiti. Alafu hiyo mkono imefanywa aje? Imeshikwa na mtu ambaye huwezi kupigana na yeye. Lakini lengo lake hataki uwashe taa. Anasema akiachilia kiberiti naye akafanya namna gani akamwachilia. Wewe unasikiaje hii story? Wewe unayeogopa shetani ambaye hujawahi kukutana na yeye. Yaani ukisikiana tu mtu ni shetani, shetani na mapembe vile tulifundishwa na wazungu. Maana walituandikia vitabu wakakuonyesha shetani ana mkia mrefu, ana mapembe na ana makucha marefu. Mara nyingi tukiona wanawake wanatembea barabarani na makucha, na ukweli wengine ni shetani. Bwana asifiwe. Na wengine ni shetani. Mimi hata sikatai. Zaka sikatai. Sasa wewe unaikuwaje na akili ya kuacha makucha ya kutoshana hivi? Hii ni kucha lako. Ngoja siku ya harusi utawaona. Eh? Ngoja siku ya harusi utaona hawa ambao wamekata, tena wamekata kama hii yangu wamekata. Ngoja siku ya harusi utapata na makucha. Akisimama mtume nenda uniokotee hiyo kufuli. Hiyo kufuli itashikwa hivi, maana haiwezi kukotwa, itashikwa hivi. Kwa sababu hii makucha ni inchi 3 kwa mkono. Nimechekesha wakati mwingine wameenda to an extent. Hizi zinazuiza plastiki zinabandikwa. Unapata mama kope za macho ni ndefu kuliko mapua. Na anajisikia ako sawa. Kwa sababu ukweli wengine ni mapepo. Wengine ni ndugu za shetani kabisa. Wanakaa karibu na jehanamu. Haleluya. Huyu kijana alipoenda akatumia mali zake zote zikaisha. Biblia inasema akaenda mahali kulikuwa kunalishwa nguruwe. Akatafuta kazi ya kulisha nguruwe. Hii ni maana kwamba kuna Wakristo licha wameokoka, licha unamjua Mungu, licha unajua in the name of Jesus shetani ashindwe, lakini bado kuna tabia ndani yako hazijatoka. Na hii tabia mara kwa mara inaishi kuogelea. Maana nguruwe katika maandiko inatafsiriwa uchafu. Hello? Kuna tabia ya uchafu ya aina fulani iko ndani mwako. Licha wewe ni mtumishi, licha wewe ni mama, licha kwamba umeokoka, lakini bado ndani yako kuna kitu, kuna vitu ambavyo aidha navijua ama sivijui, ni tabia ya kishetani, uchafu. Hello? Huyu baba, wakati huyu mwana ametoka kwa baba, amekula mali yake, amerudi kuogelea kukula pamoja na nguruwe, na Biblia inasema alitamani waroho, anatamani. Wakati mwingine tulikuwa na shida sana kwetu na tulikuwa na njaa. Shida yetu ilikuwa ni mbili: njaa na mavazi na pia masomo, manake hakuna mtu ako tayari kusomesha. Sasa wakati mtoto akiwa na njaa, ama wewe saa hii ukiwa unasikia njaa na sima inapikwa kijiweni, alafu hiyo upepo vile inakuja hivi ilete hiyo upepo hapa kanisani, utasikia hiyo sima, una uwezo wa kupata ukigusa hivi, ukienda mpaka ukapata mahali hiyo sima inapikwa. Na kuna watu na madharau, wakiona wakijua kabisa wewe una njaa, anaenda ananunua omena, anangoja usiku, kama ni vijana hapo .com ama Gen Z, anangoja usiku wa manane, Wakati watu wametulia, vijana wapikani mapema. Nimeishi maploti na vijana. Anapika akijua saa hii watu wamelala. Saa 3 baada ya kutoka barabarani hapo, anafukuzana na hizi maskati na kuchat na kuuliza umekula nini, ukidanganya vile utakula. Mimi kwangu kutoka sijaona sharoa akikataa kukula. Lakini utapata kwa text ya text mwenzake anamwambia hata leo sijakula, sijafeel kukula. Na mimi tangu mzazi baba alimwambia ongeza kukula unenepe, amekula zaidi kwa sababu Bwana asifiwe sana. Ikifika saa 4 usiku unasikia kijana anaacha jiko ama wauni. Hawauni. Si lazima vijana peke yake. Kuna wanaume wauni. Mara nyingi hawakuli mapema. Anazizungusha huko akiangalia wanawake wa watu, akiangalia, alafu mwisho saa 4. Saa 5 ndio anachoma omena, alafu anaichoma kimadharau. Ni kama ameweka kwa maji, akiweka hata kwa mafuta unasikia. Alafu anaizungusha kabisa, anapiga kijiko kusufuria mpaka unasikia hapana, hii nayo imezidi. Wakati nilikuwa enzi hizo, hata ungeniwekea mchungwa na sima, maana kama tulikula sima na chumvi, unakaa chumvi ndio mboga, na unasikia umekula sima mpaka unakunywa maji, unasikia hiyo siku hauna wasiwasi. Yaani hata hiyo mboga unasikia ni kali. Hata hiyo mboga nyanyangu angeweka mboga hata siku 3 na bado tungeikula na ungesikia ni tamu, kwa sababu tuna njaa, tunatamani. Haleluya! Huyu Bwana alitamani kujilisha na nguruwe. Inafika mahali unatamani kuishi kama watu wa ulimwengu, kwa sababu maisha haya ya wokovu ni kama umefungwa. Haleluya! Ni kama niko katika utumwa. Maana maisha ya ulimwenguni nitafanya kila kitu, naweza chukua mwanamume ya mtu, naweza chukua mwanamke ya mtu, naweza chukua huyo, nikachukua mpango ya kando na nikapata pesa, naweza fanya chochote. Sasa niliokolewa. Wakati mwingine maisha inakuwa ngumu kidogo, inakuwa sio vile. Wengine wanatamani watoke kwa ndoa, maana unasikia kana kwamba hawa wanawake ambao wako huru katika hizi ndoa wako tu hawajaolewa, anaishi bila anataka, anavaa bila anataka, anaingia saa ile anataka, anatoka saa ile anataka, hakuna mtu anamuuliza. Hata wewe unapoanza kufikiria mpaka unaambia mume wako, mimi huku nioa kwa jela, hata mimi nilikuwa na maisha yangu. Bwana asifiwe sana. So huyu bwana anatamani ale na nguruwe. Bwana asifiwe sana. Anatamani ale na nguruwe. Kuna mtu ameomba, "Pastor, in the name of Jesus, in the name of Jesus." Alafu anafikiria jamaa amemwambia, mimi jana nilienda kwa yule jamaa wa Ukambani yule wa nyuki. Nimeona kwa mtandao sana hiyo. Mtu ameiba kitu yangu, kitu yangu imeenda, niliomba tena, baada nikiomba ingine imeenda. Baada nikiomba ingine imeenda. Hii kundi hii naenda tu kwa wajumbe. Aje aonyeshe watu huyu mtu ni mwizi. Natamani kwa sababu huyu mtu anakuambia mimi nilipoteza tu TV na ndipo ya kwake hii rudi mara moja. Unatamani niache hii mambo ya Yesu nirudi huku kidogo, alafu nitarudi kwa Yesu baadaye. Haleluya. Jamaa anatamani kula na nguruwe, anatamani achafuke, anatamani awe kama fulani, anatamani maisha ambayo sio ya kwake. Lakini maandiko inasema jamaa akiwa pale akajielewa, akajua mimi si wa kukaa hapa, mimi si wa kufanya kazi hii. Wapendwa, nimesema nikianza, ndiposa usikie upendo uunganike na Yesu, lazima ujijue. Huyu bwana akajua mimi si wa kulisha nguruwe, Maana unasikia akijiuliza maswali, kama baba yangu ana watu wengi, anawalisha, anawalipa mishahara, hata mimi nitaenda kule, maana huko ni kwetu. Yaani mazingira hayo unajing'ang'ania sio ya kwako, hizo vitu unang'ang'ania sio vya kwako, na utatoka hapo kwa sababu unajijua. Nimesema hata kuokoka lazima ujijue ni mwenye dhambi. Kama huwezi jua ni mwenye dhambi, utakaa kanisani sana, utatoa fungu la kumi, utatoa sadaka, lakini mwisho wa siku bado unaokoka. Kuna watu wanaishi makanisani miaka nenda miaka rudi na hawajawahi kuokoka kwa sababu hawakujijua. Huyu kijana akirudi kwa babake hakurudi kama mtoto, alirudi kama jirani, na anasema, baba, nilikutenda makosa mbinguni, nilifanya makosa na hata mbele yako nimefanya makosa, lakini naomba tu unifanye kama mmoja wa wafanyakazi wako. Baba amekaribisha mtoto kwa shangwe, anasema nimekuwa nikikutafuta. Yaani na maana hata vile wewe unasumbuka, bado Mungu anakutafuta, anataka ujigundue tu na ukaweze kurudi katika neema na kurudi katika mkono wake, bado anakungoja. Kuna uwezekano hata kuenda kama ni ulimwengu wa sasa, huyu baba aliendana kwa simu atafute namba. Kuna uwezekano kalikuwa na kamefuta namba kama ni sasa. Sasa baba anaenda anatafuta hiyo namba, inaingia kwa Frederick, mteja kwa nambari hapatikani. Maana makaribisho ya mtoto huyo, unaposoma Biblia haionyeshi kwamba baba alikuwa amekaa tu akisema potelea mbali. Kila siku moyo wake ulimuuma, kila siku Mungu alifikiria, bahati mbaya huyu kijana nikimpata nitamfanyia nini? Hata nasi hivyo maandiko yanasema hata wakati mwingine Roho wa Mungu hututamani mpaka analia machozi. Wakati mwingine tuna matatizo ambayo Mungu anaweza kuyatoa, tuna matatizo ambayo Mungu anaweza kuyasuluhisha, kuna matatizo ambayo Mungu anaweza kuyamaliza, lakini kwa sababu hatujielewi, bado akili zetu nakimbia, bado natafuta ni nani atanisaidia, nani atanifanyia hii. Mungu anangoja, amengoja, anauliza, huyu mwanangu mbona haoni kama niko hapa? Mbona haoni kama namuona? Bwana asifiwe sana. Marafiki wanakuzungusha huku, wanakupeleka pale, wanakupeleka huko, mpaka imefika mahali umechanganyikiwa, hujui uende wapi, hujui fanye nini, kilio kimezidi, shida zimeng'ang'ana na wewe, lakini bado Mungu amengoja. Anasema huyu mtoto mbona haoni? Kijana amerudi, hakukaribishwa kama mfanyakazi, hakukaribishwa kama mtoro, alikaribishwa kama mwana. Bible inamaliza ikisema ndugu yake mkubwa ambaye amekaa na baba yake, amekula kama mtoto wa mfalme, aliposikia ndama amechinjwa kwa ajili ya huyu amepotea, alileta supopigo, alianza vita. Bwana asifiwe sana. Hataki kuingia ndani. Akauliza watu, wakamwambia wewe unakaa na babako na babako hakupendi. Lakini akaenda mpaka ndani, akauliza baba, leo nina swali nataka unijibu. Mbona baba, mimi nimekaa na wewe muda wote na hujawahi nichinjia hii. Mimi nimekaa na wewe pasta, kama nikuja kanisani mimi ni mwaminifu, kama nikutoa mimi ni mwaminifu, Jumapili sikosi, ibada sikosi, kila wachungaji wakisema nimefanya, mbona mimi hujanipa kama hii? Haleluya! Shida iko wapi? Shida iko ni kwa sababu huyu ako ndani lakini hajijui, hajielewi, hajitambui. Kuna mtu ako ndani ya ibada lakini bado hajijui, haoni Umuhimu wa baba kwake, haoni msaada wa Mungu kwake, lakini yuko kwa ibada. Bwana asifiwe sana. Na wengine wengi wamegive up, maana kwa sababu aliomba mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akasema hii basi inakaa haiko upande wangu, hii si bahati yake. Maandiko yasema kwamba nitaomba mpaka jambo lifanyike. Maombi naomba mpaka jambo. Bwana asifiwe sana. Hata kama ninaomba nitoke hospitali na jioni hiyo hiyo naambiwa sasa ni ICU. Hata nikiwa kwa ICU nikaambiwa ako kwa koma, ndani ya moyo wangu nitaomba mpaka pumzi yangu ya mwisho. Baba anasema wewe umekuwa na mimi, na wakati uko na mimi mali yangu yote imekuwa yako. Lakini huyu ni kama alikuwa amekufa, ni kama alikuwa hayuko duniani. Wewe huoni kama ni furaha kumleta mtoto ambaye anakaa kama amekufa, yaani anatembea kama maiti, anaishi maisha ambayo ni machungu, hajioni, hatambui. Wewe uko hapa na bado hujui. Haleluya! Yaani kwa upendo wa Kristo anakutaka vile ulivyo. Wacha kusema basa na ngoja kwanza niache hii na ngoja kwanza hii nimalizane nayo ndio nitakuja baadaye. Yesu anataka kukushughulikia kama ulivyo, vile ulivyo ndivyo anavyokutaka. Biblia inasema Yesu ama Mungu anakuuliza, mwanangu, uko hapa ndani, uko hapa unasikia Pastor David anaongea na bado unasikia kana kwamba Mungu hayuko upande wako. Una feel like there is no God in heaven, au Mungu hayuko upande wako. Kuna mtu anafikiria hii katika mkutano leo ambao nimekuja kukwambia upendo wa Mungu aliye kwako, hata kama unasikia kama bado haijafanyika, bado Mungu yuko na wewe na yuko hapo kwa ajili ya kukusaidia. Amekuamsha akaacha hao wengine wakalala, lakini kwa sababu ujumbe yao leo haikuwa, amekuleta wewe kwa sababu hii yako wewe uweze kuichukua na kuifanyia kazi. Anasema huyu alikuwa mfu, alikuwa maiti, ni kama amefufuka. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Ametoka katika uhali ya kawaida, ametoka katika kufikiria, amejitambua kwamba mimi sifai kuwa katika maisha haya, sifai kukaa katika mazingira haya, sifai kukaa katika kutokuelewa, sifai kukaa na kutopokea baraka. Anasema sitatoka hapa, narudi kwetu. Sijui kama naongea na mtu ambaye yuko tayari kutoka na kubeba mizigo yake na kusema narudi kwa basi. Bwana asifiwe sana. Haijalishi yale ambayo unayaona, ulali, usinzii, shida zimekuzunguka kila pande. Wakati mwingine unajua mambo ikiwa mengi, adui walipozunguka Eliya na mtumishi wake akaangalia, akaona hapa tunauawa. Najua ni nini Mungu aliwaambia, aliweka kwa akili ya nabii, na nabii akaambia huyu bwana, hebu relax, jitulize. Alafu akamwambia, naomba Mungu mfungue macho aone, hatangaa kwa mara moja.
Majeshi tuko nayo, ulinzi tuko nao, kila kitu unahitaji iko, lakini kwa vile huoni. Bwana asifiwe sana. Ni kwa vile huoni. Huyu bwana amekaa na baba yake miaka yote na haoni, licha ndugu yake alienda, yeye akabaki hapa kwa boma, lakini bado hatambui mali ya baba yake ni yake. Hata wewe hujui kama mali ya Mungu ni yako, hujui, haujui kama faida ya Mungu ni wewe upate kuinuka, upate kusimama, upate kujua, upate kumuona, upate kuponywa. Maana wewe ukiponywa ndipo injili inaenda, lakini uko ndani na bado hujui, bado hujui. Wajiuliza maswali, kweli Mungu yuko dunia hii? Kweli Baba unanipenda? Bwana anakupenda, Mungu anakupenda. Nataka niombe na mtu ambao unasikia kwamba Mungu anakupenda. Jana ulisikia kana kwamba maombi yangu na muda ambao nimeshaomba ni kama Mungu hayupo, ni kama Mungu hatujali. Nataka usimame mkono.